Kwa hapa ni Sheikh Hassan Said Chizenga, msemaji wa Mufti na mkurugenzi wa Dawa na Tablighi, katibu wa Baraza la Ulama, lakini pia nimeambatana katika kukaa kwangu hapa na watendaji wa baraza. Bismillahirrahmanirrahim. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA likishirikiana na Islamic Social Services Development Center ISSD kwa pamoja wameazimia kuandaa siku ya kumtukuza Allah Mola wetu na kuiombea nchi yetu kheri, pia kuziombea familia za watu watakaoshiriki dua hiyo itakayofanyika siku ya Jumapili. Tukio hili litafanyika mwezi 7 Dhulhijja sawa na tarehe 18 mwezi wa 7 2021 ndani ya uwanja wa Al-Haramaini iliyopo makutano ya mtaa wa Lindi na Shauri Moyo Kariakoo jijini Dar es Salaam saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni. Shughuli hiyo ya dua na maombi itafanyika kwa muda huo. Tukio hili litaambatana hilo la dua ambalo tutakuwa tunaiombea taifa, tutakuwa tunaombea kila mtu mmoja mmoja na wananchi, watu wanapenda Mungu atatulie mambo yao. Litafanyika taimu hiyo tulisema, na litaambatana na uzinduzi wa kuwashirikisha Watanzania kwa ujumla na taasisi mbalimbali za kitaifa na za kimataifa kuwapelekea huduma ya kijamii ndugu zetu waishio vijijini, ikiwemo kuwapelekea imani ya kumwamini Mungu, Mungu aliwaumba na huduma za kijamii. Kwa hiyo dua ile itaambatana na uzinduzi wa haja ya kuwasaidia watu dhaifu, akina mama, watoto na watu wanaishi vijijini, kuwapelekea huduma za kijamii na pia kuwapelekea imani. Wengine hata leo bado hawajawa na imani. Tumeamua kuichagua siku hii kwa sababu siku hii ni moja katika siku 10 tukufu za Dhulhijja, siku ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameujuza ulimwengu kuwa hakuna siku zozote ambazo matendo mema ni yenye kupendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kama matendo yanayotendwa katika kumi hili la mwanzo la mwezi huu wa Dhulhijja. Ukichukulia kuwa mwaka huu umekuja kinyume na miaka iliyopita hapa nchini kwetu na kwingi duniani, kwamba Tanzania imekuwa ikishiriki ibada ya hija mwaka hadi mwaka, ila mwaka huu tu imeshindikana kwa nchi zote kufanya ibada hiyo. Kwa hiyo imekuwa kama ni jambo ambalo limetukosesha fadhila nyingi. Hivyo tumeona tusikose baraka za mwezi huu wa Dhulhijja moja kwa moja, mwezi huu ambao ni mtukufu, tukaona tuhimize jamii tukutane kumtukuza Mungu katika siku hii na kufikisha shida zao mbele ya Mungu ili Mungu azitatue. Kama inavyofahamika kwamba watu wakienda hija, mmoja ya jambo kubwa analofanya ni kuomba shida zao Mungu azitatue, haja zao Mungu awape. Ndivyo mahujaji wanavyofanya na hutua tunafanya kuiombea nchi yetu tukiwa kule. Sasa kwa kuwa tumeshindwa hilo, tumeona ni bora tulifanye hapa katika siku hii ambayo ni tukufu. Ewe mwananchi unayetaka kushiriki katika jambo hili, ni wewe kujipinda kwa kadri ya uwezo wako, ushike chochote unachoamini kinafanana kumbembelezea Mungu akutatulie shida zako, ukitoe kiwe ni mchango wako wa kuinua hali ya ndugu zetu vijijini. Yani tutaomba dua, na dini ndivyo ilivyoweka kwamba lolote zuri unalotenda lazima ulitolee sadaka, na ndio maana mwezi wa Ramadhani tunatoa zakatul fitr na mengine. Sasa dua hii tutaiomba na watu watatatuliwa shida zao, lakini na wao washike chochote kwa ajili ya kumbembelezea Mungu yao yawe, lakini haitotumiwa na mtu yote, bali hizo zitatumika kuzipeleka kijijini kwa walengwa waweze kunufaika. Kama nilivyosema kwamba fedha hizo zitakazokusanywa zitatumika kuchimba visima vya maji Kujenga madrasa na kufundisha watoto na kujenga nyumba za ibada huko vijijini. Mgeni rasmi katika shughuli hii ni kiongozi wetu mahiri, mwanamaendeleo, mmiliki wa kauli mbiu isemayo jitambue, badilika, acha mazoea, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.